Vya mwanzo vya buchani. Sema huu ni ujinga huu. Kampigia mzee simu. Mzee vipi, mbona mimi sielewi mambo yangu yanaanza kuyumba tena. Mzee akaanza kucheka. Ambia wewe unataka ungeuke. Maisha yako yanaanza kwenda vizuri. Nataka nikutese kwanza.
Akakwambia ukweli.
Mzee kabidi tena anipige chini. Unaona? Mzee kabidi tena anipige chini. Mpaka sasa hivi nikamua kama siku hiyo nikaamua kama sijui nichukue panga niende nikamchinje huyu mzee. Lakini nikasema yote ya nini? Bora tu mpambane na hali yangu tu mwenyewe niamue tu mwenyewe nitulie zangu shamba tu, hata kijijini sitaki kukaa kabisa tu, bora mwenyewe niamue zangu shamba tu mwenyewe tu nijichimbie shamba tu. Sera zaidi. Sababu mwenyewe kuishi tu na watoto wangu nini shamba. Kitu kama hicho. Kaamua tu mwenyewe nikaishi zangu shamba nikatulia. Unaona? Kwa hiyo kama mwenyewe nimetulia zangu shamba. Na maana kawa baadhi ya watu wananifuata, wananishauri, vipi mwenzetu mbona umejitenga? Ya bana, mimi huko nimejitenga shamba kwa sababu mateso makali sana ninayopata. Kwa hiyo naweza kuchukua muda mwingine, naweza kufikiria kwamba labda uwe mwizi, uwe labda umpige mtu roba. Unaona? Lakini hayo mambo mimi sifanyaje? Sitaki. Kama mimi mwenyewe nikabidi nijichimbie tu mwenyewe shamba. Kama mwenyewe kama ninavyojichimbia shamba, kama baadhi ya watu huwa wanakuja, wengine anakushauri kwamba tuwenzetu basi tuweze tu waganga basi tuanze kuaguagua. Ile nani ile mambo ya babu yako si unayo yale ulioachiwaga.
Kuna vitu alikuachia babu yako?
Kaambia ndio.
Unavyo wewe?
Navyo.
Mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi navyo. Nikamwambia sawa, hivyo vitu navyo ndio. Lakini kwa vishawishi kama nyie siwezi kuvitoa kwa sababu nyie ni watu ambao ni tuseme ni mapaka. Ukitaka kumlalua mtu ngozi ndio hapo unapotoa makucha yako. Alafu mwisho wa siku unaficha zile kucha. Ni kwamba ni hivi. Sasa hivi hapo unanifuata kwamba unanishauri mambo mazuri kama haya. Mwisho wa siku unakuja kumgeuka, unafuata mtu mwingine kwamba tufanye hivi na hivi na hivi. Wewe msenge sasa hivi anaanza mambo yake yale ya babu yake. Kwanza kama mimi si babu yake. Kwa ndo maana huo shauri mimi sifanyeje, sitaki. Unaona? Akaniambia so hivyo kuwa mjanja wewe. Niambia mimi ngoja niwe mjinga. Lakini kuwa mjanja kwa mambo yangu mimi, ngoja niwe mfala tu. Sababu ni ulisi wangu mimi, unakuja najua utanisaidia mambo mengi sana. Unaona? Lakini huwa kuna baadhi ya ugonjwa kwa asilimia wagonjwa baadhi, kuna baadhi ya wagonjwa asilimia wengi wanakujaga, mimi mwenyewe nawasaidiaga. Kwa mfano labda kuna kidole, kwenye kidole hivi labda mtu unaweza kuwa labda unaweza kuumwa labda mdudu, unahisi mdudu, watu asilimia wengi huwa wote wanaofahamu. Kuna muda mwingine unaweza kidole hiki hapo unaweza kuona muda kinaanza kuvimba, uelewi, kinakuwa kama na usaha fulani vile. Unaweza kwenda hospitali kikapasuliwa, afu kawa mwenyewe kila siku na kamuliwa usaha nini, kawa huelewi. Mwisho wa siku nakuta kucha limetoka au kidole hiki hapa kinaisha, huelewi. Unaona? Basi hivyo vitu mimi nakupa hizo dawa, afu nakupa ndani ya siku hizi 3 utakuwa umeshapona. Au labda tu mwenyewe umevimba vimba tu humu uelewi, au miguu umevimba tu uelewi, dawa ninazo zote hizo, unaona. Lakini ni vitu ambavyo niliachiwa ulisi na babu.
Okay. Babu yako alikuwa mtaalamu.
Alikuwa mtaalamu. Na ni mtaalamu haswa. Unaona, alikuwa mtaalamu haswa.
Sasa kwa baada ya sasa yule mzee kukupiga chini tena, harakati tena hazikuendelea za wewe kutafuta tafuta mali kwa wazee?
Harakati bado nimekaa harakati kaa nani nikaendelea na harakati nyingine. Kama mwenyewe sasa, kwa sababu watu asilimia wengi kawa wananifuata fuata wenye ugonjwa mtu labda una ngiri ile pale. Nakuta kwa sisi watoto wa kiume kuna mambo fulani hivi kwenye sehemu zetu za asili hizi, wakuta labda ile tunda moja imepanda juu, kwa kushuka inakuwa ni mtihani. Kwa asilimia nyingi, asilimia watu hao wanafuata.
Huwa kuna dawa fulani mwenyewe naachimbia afu nawagea.
Mm.
Ukinywa pale nashuka pale pale. Na kishashuka hapo basi tena wewe tena hayo mambo tena utakuwa wewe umekata kabisa.
Mm.
Utakuja kuyapata labda. Sijui kama utakuja kuugua tena huo ugonjwa.
Unakuwa umekata kabisa ngiri hiyo.
Umekata kabisa. Ngiri. Kwa labda kila nyama hivi tumbo unakuta tumbo linauma nini, uelewi, ni kuharisha sana.
Mm.
Labda kama umekula nyama mafuta mengi nini, unakuta mtu unaharisha tu uelewi.
Mm. Mm.
Unaona? Kama mwenyewe na ganga ganga hivyo nini. Unaona kila siku mwenyewe nikipata, leo nimepata 200, leo nimepata 5000, leo ukandondosha 2000, ukandondosha 5000, 10,000.
Mm. Mm.
Maisha yanafanyaje?
Inaenda.
Anaenda. Kuna wengine ukishamtengeneza kama vile mara unamkuta kapona, mwisho wa siku anakufuata anakuletea zawadi.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Anakuletea zawadi.
Mm.
Kisha kuletea zawadi nini?
Mm.
Unaona, kisha kukuletea zawadi. Mwisho wa siku akakuletea zawadi, maisha yanaenda tu.
Kwa huku baada hapo ndo ukakata tamaa tena hujaenda kwa mtaalamu mwingine ili upate mali bado?
Maisha yanaenda.
Au wazo hilo limeisha ama unalipa?
Ikawa wazo ilikuwa wazo halijaisha.
Eh.
Ikawa wazo halijaisha kwa sababu kuna sehemu nyingine nilienda.
Mm. Kuna sehemu nyingine ulienda? Eh.
Lakini kwenye sehemu ile nyingine nilivyoenda,
Mm.
hiyo sehemu nyingine nilivyoenda,
Mm.
kuna changamoto nyingi sana nilizozipata.
Mm.
Changamoto nyingi sana tena. Kwa changamoto nyingi sana za kutisha.
Mm.
Yaani za kutisha sana.
Mm.
Na maana hata hizo nilizopitia ni ndogo, ni nyepesi nyepesi, yaani nyepesi.
Mm.
Kuliko
Hiyo sehemu ulioenda ukakutana na vitu vizito vikubwa, Bwana Bernard, wakili msomi.
vizito mno, vikubwa.
Yes, bado tunaendelea na story na bado tuko na Super Ben, Bernard Morrison.
Morrison.
Mtu hatari kabisa, mtu ambaye ana harakati nyingi sana na amepitia sehemu nyingi sana katika kuhakikisha anajitengenezea maisha mazuri na vitu vingine vinaenda katika harakati tuzo za kimaisha. Story yake bado inaendelea, bado unaendelea kujifunza, bado unaendelea kujua mambo mengi kuhusiana na huyu jamaa ambaye tuko naye huku Tanga, sehemu ambapo panaitwa Kodi Shamba, kama ambavyo nilivyokuwa nimekuambia awali. Tuko shamba hapa tunakula maembe na ng'ombe wanaendelea kuchungwa, basi vitu vinazidi kwenda. Sasa mzee, tuliishia pale ambapo ulishamalizana na ule mzee yule ambaye alikutuma ile ndevu ya mwanamke, na baadaye mambo yakaanza kwenda vizuri kidogo, mzee akaona wivu akakupiga chini.
Kitu kama hicho.
Akakupiga chini pale kwa akawa amekurudisha nyuma tena, na ukaniambia kwamba ukaenda sehemu nyingine ambayo ilikuwa ni hatari zaidi ya hizo zote ulizokuwa umezipita.
Ndio. Kweli bwana.
Tuendelee hapo, ilikuwaje?
Kwa kweli nikaondoka pale, nikaenda sehemu nyingine.
Mm. Mm.
Nilipoenda sehemu nyingine pale, kidogo pale kulikuwepo na vitu vingine ambavyo vya kutishatisha.
Mm. Mm.
Nilipoondoka pale kwenye vile vitu vya kutishatisha nikaona da, hapa hali ngumu kinyama.
Mm.
Hapa kuna vitu vikubwa sana vizito vizito.
Mm.
Kwa nikawa nashindwa kwa sababu mtihani wa kwanza uliambiwa kwamba nenda kwenye nyumba ile,
Mm. Sauti kidogo kwa jamani, sauti zinaingia.
kuna nyumba fulani ya majani, umeambiwa kwamba nenda kalale huko baadaye, lakini utakacho kwenda kukutana nacho huko ndani wewe fanya nacho tu vyovyote unachotaka.
Mm. Mm. Hebu turudi nyuma hapo kidogo. Kutokana na kelele kelele za watu zile sijakuelewa vizuri hapo.
Sawa.
Ukaenda sehemu nyingine, ni wapi huko na ilikuwa vipi?
Hiyo sehemu ni sehemu moja ambayo inaitwa nani hapo Mkindi.
Mkindi. Ah, okay, ndio. Mm.
Nilipoenda hiyo sehemu tukakutana na vitu ambavyo vya kutisha sana.
Mm.
Tulipoenda pale tukakutana na hivyo vitu, yule ni kijana mdogo tu, lakini akatuelezea kwamba bana, kuna sehemu mnataka muende mkalale, lakini kitakachokuja humo ndani watakiwa ufanye nacho mapenzi.
Mm. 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 Yaani kwanza mtaalamu ni kijana mdogo, yaani ni kama umri wako ama?
Kusema kweli yeye kwamba yeye kanipita kidogo kwa umri, sio kama wale wazee.
Mm. Sio kama wale wazee wengine. Kondo akakupa maelekezo hayo kwamba unatakiwa uende ukalale sehemu, na hajakwambia sehemu gani.
Nenda kuna nyumba fulani hivi, atuelekeza kwamba nyumba ile pale ndeni kalaleni, ila sasa kitakachokuja hapo unatakiwa ufanye nacho mapenzi.
Mm. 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 Mm.
Hata awe mdudu gani. Sawa, mwisho wa siku tukaenda pale ndani pale.
Mkaenda, maanake mlikuwa zaidi ya mmoja ama
Tulikuwa watu kama wawili hivi.
wewe na huyo mnafahamiana ama mmekutana huko huko kwa mtaalamu?
Huyo jamaa tunafahamiana.
Ah, okay.
Ni besti yangu sana. Tukaenda pale sehemu. Tulivyoenda pale bwana, tukakutana naye. Tukaenda pale ndani kwanza. Kufika kule ndani kwanza tukapewa chakula kwanza bwana, msosi hapa kuleni. Afu yeye akayeyuka akaondoka.
Pakoje hapo ndani?
Hapo ndani ukiona hivi ni sehemu kama kawaida tu. Unaona kawaida tu. Si unajua tena nyumba za uswazi uswazi nini, mashimo mashimo kama nyumba ambayo inafugwa kuku vile. Wakuta uchafu uchafu mara mashimo mashimo nini. Lakini unaweza kukaa sehemu hivi unakaa tu.
Kuna kitanda, viti, nini?
Hakuna kitanda wala kiti. Jamani ni chumba tu, ni nyumba tu moja kwa moja, haina chumba wala nini.
Okay. Ni kakibanda sasa cha udongo.
Lakini kama ni kakibanda cha udongo. Na hiyo sehemu ulipoenda pale kwamba sehemu ya kulalia ni utakiwa ulalie kwenye ngozi.
Ndio ndicho kama kitanda.
Ndio kitanda.
Ngozi ya nani?
Ni ngozi ya ng'ombe.
Ah, okay.
Sasa ulivyotoka pale kwamba ndio kalale pale, tulipomaliza kula chakula pale. Bana kuna mwenzangu akahitaji nini maji ya kuoga, ambia hauruhusiwi kuoga. Kwa lale hivyo hivyo.
Ambaye yani huyo mtaalamu aliwapeleka hiyo sehemu, alafu yeye umeniambia akaondoka. Aliokuwa anawapa maelezo hayo kwamba hutakiwi kuoga, hutakiwi kufanya nini ni nani?
Tulivyomaliza kula pale, yule mwenzangu akaenda pale kwa fundi, maana ni jirani hiyo nyumba.
Ah,
Unaona, lakini sasa alivyomaliza pale akasema ngoja mimi nifanyeje, nikadai maji kidogo ya kuoga.
ndio.
Maana mchana sijaoga, asubuhi sijaoga. Kwa hiyo inabidi fanye mchakato fulani hivi wa kuoga. Akamwambia bana haina shida, nenda kadai. Alipofika kule akamwambia bana yeye hauruhusiwi kuoga. Kama umeoga mwaka jana, mwaka juzi, hauruhusiwi kuoga. Akamwambia basi haina shida, jamaa tukaenda pale. Sasa usiku sasa tulivyofika usiku sasa usiku ule. Tulivyolala ule usiku. Kwanza kuna kitu kimoja hivi. Kukatokea mdudu fulani hivi. Seme ni mdudu kwa sababu huyo mdudu ana vitisho. Kwanza ana miguu mingi hivi kama jongoo. Unaona bana? Lakini kidogo ile sura imekuwa kama binadamu na anaongea.
Wacha bwana, hebu acha masiala bwana Bernard Morrison.
Serious. Serious.
Kwa hicho kiumbe kina miguu kama jongoo.
Serious. Kama jongoo.
Kwa hiyo sasa unaponiambia kama jongoo, kadogo dogo kama jongoo au miguu
Ana miguu kama jongoo lakini yeye ni mkubwa, yani mwili wake kama mamba yani.
umbile lake kama nani anaweza Ah,
Au kenge tuseme.
ila ndo ana miguu mingi mingi.
Ana miguu mingi yani. Unaona? Ila sasa yeye hana mkia. Kwamba useme kwamba yeye ana mkia, hapana. Ni kitu ambacho kiko slow yani moja kwa moja yani. Kwamba tu ana miguu tu hivi.
Kama gogo hivi.
Ila sasa hii sura hii, yani hii sura hii kama binadamu, afu msichana mzuri sana yani.
Ila sasa Yaani kuanzia hapa kwenye shingo au mabega.
Kwenye shingo hapo hapa hapa, yani hapa kwenye hapa hapa kwenye mabega hapa. Unaona? Hapa kwenye mabega. Ni kama binadamu yani.
Yaani ni binadamu kabisa, unamwona kabisa huyu nani, sura yake ya kisichana ya mwanamke,
Mzuri sana.
mweupe au mweusi,
Mweusi. Ila sasa hajasuka wala nini, kwamba nywele yake hamna nywele kama kipara fulani vile yani. Unaona bana?
black ila mkali.
Mkali kinyama yani. Sio kuna muda mwingine unaweza kukuta beauty yani.
Black beauty,
So mkali sana yani.
chombo inang'aa sana.
Ya sasa ndio hivyo. Yule mtu yule mtu kile kitu kilikuja lakini kimekuja kwa mwenzangu.
Sasa
Sasa kama mwenzangu akawa anaongea. Unaona bana? Sasa mimi kuwashangaa hivi, lakini sasa kule ndani hakuna taa wala nini, lakini kuna nuru ikatokea yani, ina maana mtu namuona kabisa mwanga.
Mwanga.
Unaona bana? Nikatulia na mimi pale nikasema wah, pote pote, ngoja jamaa aongee naye huyo mtu nini, si unajua katika maisha ujue kuna utafutaji huko design nyingi. Fresh tu. Mimi nikatulia zangu na mimi pale. Kutulia bana, mimi katokea msichana mzuri lakini anamkia kwangu.
Nisikilize kabla hatujafika huyo wa kwako, wa huyo wa jamaa ambaye ana miguu mingi kama jongoo, na uliniambia anaongea, alikuwa anaongea nini na huyo jamaa kabla cha kwako hakijafika?
Anaongea. Maana pale mimi kama pale kaa sasa kama mimi nasikilizia sana.
Kwamba huyu jamaa vipi hapa anaongea na nini na hichi kiumbe. Sababu kuna nuru pale, kuna kama taa. Unaona?
Hakuna umeme, koroboi, hakuna kibatari, Lakini pakawa pana mwanga, mnaonana vizuri tu.
Hakuna umeme wala kibatari wala mshumaa hamna. Kwa hiyo kukawa kuna kabisa, yani unamuona. Unaona? Sasa jamaa anaongea naye yule mtu. Sasa alivyokuwa anaongea naye pale, wanaongea kwanza, alipokuja kwanza cha kwanza yani anashangaa ni mdudu na unampa salamu.
Walikuwa wanazungumza nini?
Bana kaka mambo. Mshikaji kwa sababu kabisa ni kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Sababu sasa kwa yule jamaa sasa alivyokuwa, kwa sababu pale tumepewa maelekezo, ikabidi jamaa aitikie kwanza.
Aitikie.
Bana safi mambo safi. Lakini sasa jamaa anaongea na yule mtu lakini kawa yani sio yeye kabisa. Sababu mimi namwangalia kabisa. Kwa sababu yeye sio mtu sasa, upande mdudu, upande binadamu.
Upande
Unaona sasa. Kaji kawa jamaa sasa kawa naongea naye pale, kawa naongea naye. Kawa bana mimi nimekuja, lakini sasa kukuja kwangu nimekufuata wewe, nimetokea tu kukupenda. Kaona tu wewe unaona umelala tu peke yako huko. Kaona basi tuje tulale wote. Nikusindikize usiku huu wa leo. Ndio baada ya hapo nikasema pote ya pote, ngoja na mimi nifanyeje? Na mimi nikatulie kwenye sehemu yangu, na mimi nikasubirie
Kwenye ngozi sasa hiyo ambacho ndo kitanda.
kitakachokuja sasa. Baada ya muda kama nusu saa hivi nikatulia pale. Nikasikia tu kwenye ngozi kwa pupu. Kitu gani hicho? Kuangalia msichana mzuri lakini ana mkia.
Yeye na miguu ya binadamu, mikono ya binadamu, kila kitu, ila anamkia tu.
Mkia lakini masikio hana. Unaona bana. Afu tena na afu naye kanyoa kipara. Tukasalimiana. Tuliposalimiana nini?
Wasogee basi hapo kama vipi. Ndio.
Unaona bana, tuliposalimia mchanga kwenye nani yako
Sasa hii mchanga kumbe inachafua. Una maji huo. Ndio.
Tuliposalimiana pale bana, kati tunasalimiana pale. Lakini sasa kwa tunasalimiana na ule mdada, mara ule mkia mara kwenye miguu yangu, unaona?
Nielezee kwanza kuhusu huyo mdada.
Huyo mdada huyo
Yeye alikuwa hana masikio.
hana masikio,
Kila kitu huku ni binadamu.
ni binadamu. Lakini sasa ana mkia, bonge la mkia. Unaujua mkia wa nani?
Wa.
Wa dume fulani, yani dume wa ng'ombe ule mkubwa kabisa, kwamba yeye ni mkubwa. Hata hivi ukimpeleka mnadani pale, mnadani vile labda umempeleka Pugu au Vingunguti, au kuna mnada wetu mmoja hapa tunaita Ndelema. Na maana ukishamfikisha kwa hapa kwa huku kwetu kwa wakulima, ule dume unaweza kumuuza milioni 2 kwa huo mkia alivyo, ameshiba.
Ameshiba.
Lakini kwa Pugu kule ukimpeleka unaweza kupiga hata milioni 3.5, milioni 4. Lakini sasa alivyokuja ule mdada, maana mimi naongea naye, lakini ule sasa ule mkia mara umenipiga mgongoni. Unaona mbwembwe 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 hizo.
Kwa nguvu.
Sasa na mimi naongea, lakini hapa nilipo yani nasikia kama mkojo fulani vile.
Amevaaje? Amevaaje?
Yeye vazi lake bana alizovaa nguo zake tuseme kweli sio kama nguo kama tunazovaa sisi binadamu kama hivi. Unaona? Nguo zake kavaa kama msukule yani. Sema yani yeye kwamba yeye yani kavaa yani nguo ambazo kaficha tu ya maziwa na kinguo fulani kifupi kama hivi kinaishia hapa. Ina maana kaficha maziwa na uchi wake.
Umeniambia kavaa kama msukule. Yaani wewe misukule ina maana unaifahamu vizuri.
Msukule. Naifahamu kwa sababu nishawahi kumuona siku moja.
Ah, basi sawa, utanielezea kuhusu misukule huko mbele nitakuuliza. Tuendelee na huyo dada hapo.
Huyo dada bana sasa ka alivyovaa zile nguo, lakini yale marashi yake tuseme perfume yake, I say sijawahi katika maisha yangu sijawahi kuisikia yani harufu yake, kwa sababu alivyoingia pale ndani sema kama ni sijui kumeingia nini yani hiyo harufu yani ya ile perfume imeharibika nyumba nzima. Unaona bana, nyumba vizuri vizuri mno, unaona
Inanukia vizuri au inanuka vibaya? Hata lile kama jongoa mwenzako naye alikuwa ananukia.
hivyo hivyo, unaona bana. Lakini sasa kinachonitisha mimi, yule msichana ni mzuri lakini ana mkia afu hana masikio.
Unaona?
Sasa uzuri wake unaonekanaje na masikio hana?
Yeye kwa sababu wajua sura jinsi ilivyo. Kwa sababu ngozi hizi hapa zikiwa laini nini, sio kwamba zimekakamaa kama hizi za kwetu hivi kwa sababu ya shida shida hizi. Unajua kuna vitu vingine kama vya maajabu ajabu, lazima kila kitu kiwe kizuri.
Unakiona kizuri lakini si, ni kwa maajabu. Lakini kwa kawaida tu binadamu akikosa masikio hivi anaona
Kwa maajabu. Anakuwa kama limbao fulani hivi Unaona bana?
yani anabadilika kabisa kimuonekano ya.
Sasa sisi tulivyotulia pale, ule msichana sasa anataka tufanye mapenzi, lakini wajua ukiwa ndani na mwanamke, sema kwamba ufanye naye mapenzi, lazima kuna movement fulani inakuja ni kwa mwanaume, lazima yani ule nani huku lazima kidogo mizuka ipande, ipate hisia, lakini ule
Upate hisia. Kwa naye akakuwa anakuongelesha, mnazungumza vizuri tu.
kabisa yani, unaona hiyo sauti baba ni ile ya kumtoa nyoka pangoni. Yani ni ile sauti ya kumtoa nyoka pangoni.
Morrison bwana, sauti nyororo.
Yani sauti nyororo, hizo ndevu zinashikwa, unasema hey, acha bana.
Na anatumia mikono lakini
Mikono kama kawaida, yani mikono kama kawaida, lakini sasa iko kidole chake sio kama hiki.
kikoje?
Yani iko kidole, unajua hiki kidole hiki si kidogo hiki cha binadamu, si kama hivi size ya nani. Bana sema kweli kidole chake nilibonge hivi hivi, linene afu lirefu.
Linene yani.
Ina maana yake kushika hivi, ina maana hiki kiganja hiki, ina maana kiko kama hapa. Sababu kile kidole yani ina maana kama ni vitisho fulani vile. Potelea pote, liwalo na liwe. Kwani kufa kitu gani?
Kwa ukapata hisia sasa.
Kwa sasa walisikia bado sijapata. Kwa sasa mimi nilipokaa pale nini, yule msichana akatoa kile kinguo kile, kishika tu hivi. Akakitoa. Toto mwanangu, ziwa hilo ziwa baba. Jeusi! Afu mjeupe babake yenyewe. Unajua kuku leo nyonyolewa? Kuku unajua kuku yani kuku alikinyonyolewa siku na vidudu alama alama fulani vile yani.
Kwa ananyonyolewa ndio nampata.
Unaona? Unajua kwa yani unajua kwa mwanamke.
Kama vya baridi mtu
Kwa mwanamke haya maziwa haya, si unakuta ni muda mwingine unakuta yani vitobo fulani yani ya maana yani baba la sasa hapa.
Ndio.
Sasa namwangalia. Hivi nifanye kweli au
Mpaka nafikia hatua hiyo, wewe hisia bado huna.
Aisia bado kwa sababu ya vile vitisho, kuangalia limkia hili yani linafanya kabisa hivi, yule mtu unaongea naye linacheza cheza tu yani.
Unaogopa. Alinacheza cheza.
Baba akatoa tena hiki kidude huko. Sasa mshikaji kaza mwenyewe huko sielewi tena mdude wake huko.
Ah, wewe ulikuwa uone kwa watu sasa
Kwa sasa ina maana mwanga pale unatua pale ulipo.
kwenu tu. Kule kwingine ni giza.
Ina maana ule pale mwanga unatua pale. Wewe aliyokuwepo pale anakuona. Lakini sasa wewe ambao uliokuwepo pale ina maana wa kule mbele humuoni.
Kama kioo cha tinted sasa.
Kama kioo fulani yani. Nikasema fresh. Baadaye tukaongea mapenzi mapenzi bwana, wajua mimi nimekuja nataka nikusindikize usiku wa leo.
Hapo wakati mnaulizana majina, unaitwa nani hivi na hivi.
Hamna kuulizana majina hapo.
Ah.
Hapo hamna kuulizana jina. Yaani kwamba yeye alivyokuja tu. Bana kaka, mambo safi vipi? Safi, kwema kwema. Si kaka samahani, naona umelala tu hapo kaa sijui unawaza nini. Ila mimi nataka leo nikutoe mawazo kadhaa tu ya usingizi wa leo. Kwa moyo na kusema kwa kutoa uoga, kwa kusema fresh dadangu. Lakini sasa ule mkia unavyonipiga piga mgongoni.
Ni ishara ya kukupiga piga na huo mkene kwamba anakupetipeti sasa pale ndio mahaba ama ni kama anakuadhibu.
Ina maana ule mkia unakupiga, lakini sasa ule mkia sio kama unakupiga kama fimbo inavyopiga.
Ah.
Ina maana ule mkia hata hivi ukimkamua ng'ombe hivi, kuna muda mwingine ng'ombe unakuta anafanya fanya ule mkia hivi.
Ah. Kwa kama anakubembeleza sasa.
Sasa nikatulia, nikawaza, huyu mwanamke nifanye kweli? Lakini baba hilo ziwa hapa. Yaani unapopiga macho yako kwenye ziwa sema da, wewe acha tu.
Punguza kidogo ugali wa maneno kidogo. Ndio.
Unaona bana? Nikasema siwe kesi. Liwalo na liwe. Lakini baadaye nataka kutoa suruali. Sijui kitu gani nimesikia, sijui kitu gani nimehisi. Na usikakataa kabisa. Unajua na usimekataa? Na usikakataa, nimekataa kata kata. Mwanamke akawa ananiforce nitoe nini? Atoe suruali.
Anakuforce sasa yeye mwenyewe.
Lakini kutoa suruali kama mimi sasa ndio nakataa kama mwanamke vile anavyofanya kwamba muda mwingine unaweza kumforce mwanamke, unamkuta mwanamke muda mwingine hataki, mara karudi upande huu, mara kafanya hivi, mara kabana miguu hivi.
Maning'ino.
Na maana hata ile nguo ya ndani ukitaka kuitoa, ile nguo ya ndani hata kama ukitaka kuitoa, na maana inashindwa.
Inakuwa mtihani, mbilinge mbilinge. Tuendelee Morrison.
Unaona bana?